Ya Mungu kwa ulegevu, lakini mkute kwenye mambo yake. Kwenye mambo yake hamna shida. Kila kitu chake kinakwenda perfect. Atakisimamia vizuri, atakuwa na bidii, lakini mlete kwenye mambo ya Mungu, pale ndio penye shida. Sasa hiyo ni hali ambayo mtu anatakiwa aiangalie. Aiangalie kwa maana kwamba ndani ya nafsi yako kuna ukame. Kuna ukame ama kuna nini? Kwamba unasikia kuna mafuta ya Roho Mtakatifu ama unasikia kuna ukavu. Hizo ni homework ambazo mtu unafanya tu mwenyewe na unaweza ukajijua kwamba uko wapi. Usijifariji kwa kuja kanisani, kwa sababu shetani hakuachilii, yani kukuzuia kuja kanisani, wala hata kuzuia kuomba, wala hayo ndio mazingira anayoyatengenezea watu ili waweze kuzubaa na kubakia hapo wakifikiri kwamba wako sawa kwa sababu wanayatenda katika mwili yale ambayo wanafikiri kwamba ndio yanatakiwa, lakini ndani hamna kitu. Kuna ukavu, kuna ukame, hakuna kitu kabisa. Sasa kwanza kabisa unatakiwa kushughulikia kule ndani ili kuhakikisha kwamba uko salama, kwa sababu ni kwa hayo ya ndani ndio yanayokupa kibali na ndio yatakupa nafasi ya kuingia mbinguni. Nikueleze kweli, kwa sababu kama sio hivyo, tunawaenda kanisani wengi sana sasa hivi wako kuzimu wanasubiri kuingia jehanamu. Kuna watu wa sadaka wengi sana wako kuzimu wanasubiri kuingia jehanamu. Kuna wana maombi wengi wako kule, na sisi tuko hapa leo na siku moja tutaondoka. Lakini kuna yale ambaye ya ndani hayo ambayo yasionekana. Ndio maana tunaambiwa siku hiyo kutakuwa na kilio na kusaga meno, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa mnaniona na ubiri hapa nafanya nini, lakini kwa sababu mimi ndani yangu kulikuwa kumefarakana na Mungu, ndio kwa sababu ndani yangu kulikuwa na ukame, nyinyi hamkujua. Kwa hiyo sasa siku hiyo ndio mtakuja kushangaa, hey, na huyu mama tena naye si ndio alikuwa anatupigia kelele pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimejificha ndani, ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama, na huwezi kuviona, ila unavikagua ndani kwa ndani. Haleluya. Unavikagua ndani kwa ndani, wewe mwenyewe ndio unaweza ukajua kwamba kweli mimi hali yangu, kwa sababu hakuna mtu asiyejua status yake. Unaijua, sema tu wakati mwingine mtu anajifanya kama vile tunasema unajibaraguza, unajifanya kama vile uko sawa, lakini ukweli kabisa unajua hauko sawa. Lakini tunajifanya tu kwamba tuko sawa, lakini haifike mahali tuwe tunakagua nafsi zetu ili tuweze kuziona kwamba zikoje, kwa sababu hiyo milango kufungwa ama kufunguliwa ni wala sio sekunde, yani ni pa pa kama nilivyowaambia. Kwa yani hata dakika ni nyingi. Ile kwamba unaenda hivi ukishtuka hivi hayupo tena Yesu hapo. Ameshawekwa pembeni. Na wewe umebaki peke yako. Sasa wewe bado unatafuta kusema kwamba sijui shetani atafanyaje ndio aje akafanya. Ashafanya, anakuwa ameshafanya. Kwa sababu vitu ambavyo alivyoleta, niliwapa ule mfano. Vitu ambavyo alivyovileta ili kukuondoa tu kumuondoa tu Yesu kwenye ile nafasi na kuwekea ile pale. Ndio kile alichofanya kwa Hawa. Alikuja na eti, ile eti tu ndio iliyokuwa imebeba uongo wote. Maneno yote aliyazungumza yalikuwa ni yale yale aliyosema Mungu. Lakini alifanya kupeleka tu hivi basi. Maneno ni yale yale ila aliyatwist. Sasa kama huwezi kufahamu, ndio hata ndio alimjia Yesu naye kwamba hizo ndio njia zake anazokuja nazo. Lakini alikuja ili kuwaondoa sasa hao. Na kumbuka kwamba baada ya maneno yale aliwaingiza kwenye ukame. Ndio aliingia kwenye ukame kwa sababu ndio chanzo cha kufukuzwa kwenye bustani ya Eden. Kwa sababu Mungu hana mzaha na hivyo vitu. Ndio maana nikisema kwamba hivyo vitakufanya mbingu usiingie, kwa sababu ndio vilifanya hao wakafukuzwa pale. Na kwa Yesu shetani alikuja hivyo hivyo, akaja na maandiko yale yale ila akayatwist, lakini neno ni lile lile. Kwa hiyo we hautajua kwamba na alikuja kwa Yesu ili amtoe Yesu pale, lakini Yesu alimjibu ilivyostahili, kwa sababu alikuja na maandiko yana lile lile neno lililoko kwenye Biblia. Yaani neno ambalo alilolisema Mungu ndilo shetani alikuja nalo kwa Yesu. Neno alilolisema Mungu ndio shetani alikuja nalo kwa Hawa. Haji na maneno yake. Na ili basi usiweze kugundua kwamba ni yeye, na usiweze kugundua kwamba hapa kuna mchezo wa cheusi chekundu, ili usiweze kugundua kwamba hapa kuna mahali naondolewa. Kwa hiyo sasa yale maneno najua kwamba ni yale yale, na ndio hivi leo watu wengi tunafikia mahali hapo ambapo hakutokujua. Lakini na tujifunze tuweze kuelewa kwamba unaanza kutafuta hisia zako ziko wapi mbele za Mungu. Unaanza kutafuta nafsi yako imelocate wapi, iko wapi. Unakuta mtu ameokoka, moyo hana amani.
Tu. Unaona huyu hapa, huyu ana shida. Siku moja alikuja dada mmoja hapa, sijui alifanya nini. Hivi yule dada mchungaji alishakuja kuchukua zile nyimbo, maana ndio nimekumbushwa sasa hivi. Alikuja hapa sijui alifanya nini, sijui nini, walikuwa na mambo yao na kazi za studio. Sasa alikuwa sijui hajamlipa mtu gani wa gitaa, walileta mtu kupiga gitaa yule, wakawa na ugomvi wao huko. Akaja akaleta ile kesi. Siku ile tunaweka hili Jumamosi tarehe 20. Akanielezea, nikamwambia subiri, kaenda kamuita mchungaji. Akaja. Wakati ananielezea mwanzo, alikuwa anaongea na confidence na mtu mwenye akili, unaona kabisa unaongea na mtu mwenye akili. Alikuwa anaelezea vizuri. Alipokuja mchungaji, sura ilibadilika. Akaanza kama vile anafanya, nikamwambia wewe. Mpaka mwisho nikamwambia wewe unaimba nyimbo za injili eh. Sasa wewe ndio wa kuhubiriwa ama unaenda kuhubiria mtu? Kwa sababu wewe tayari nafsi yako ina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yule mama ndani tayari kumeghafilika, hakuko sawa. Alafu yeye anasimama hata anahubiri injili kwa kuimba nyimbo za injili. Sasa ni vitu ambavyo nikamwambia wewe tukuongoze sala ya toba hapa sasa hivi. Na kama huwezi kukaa na kuongea na adabu, ulikuja kunitafutia nini? Mimi nilianza kumfokea. Nilianza kumfokea, nikamwambia ulikuja kwa nini ulikuja hapa kunielezea? Usiniharibie siku yangu. Na nikaanza kumgombeza pamoja na kwamba amekuja na matatizo yake, lakini nikaona kwamba huyu kwa sababu tayari nilisoma nafsi yake nikajua nafsi yake iko mahali ambapo sipo. Na ndio maana anafanya. Hauhitaji kwenda kuwekewa mikono na kuitafuta nafsi yako mahali ilipo. Kama unavyoweza kuweka pesa zako usizione ukazitafuta. Kwani unaenda kwa polisi waje wakutafutie? Si unatafuta wewe mwenyewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo unavyoweza kuitafuta nafsi yako na ukairelocate tena, ukaiweka mahali ambapo ilipotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoiacha kwa muda mrefu huwa inakuja kukugharimu kuirudisha. Kwa sababu gani? Damages, uharibifu ambao shetani anakuwa ameufanya pale unakuwa ni mkubwa. Sasa ndio hapo inakuja kuinvolve masuala ya mapepo kukemewa. Na bisa unakuta saa nyingine mapepo washajenga nyumba zao kule ndani. Washaanza kuleta makao yao, washatengeneza mazingira, wakaseto, wakasema wakafanya ndio kwao. Na wakishafanya tu ndio kwao. Si mnafahamu hata kuondoa masquatters wanaitwa wavamizi. Kuna watu wamenunua mashamba makubwa alafu kisha wakapotea. Hawaonekani. Wale watu wenyeji wa kule wakaenda wakakatakata viwanja kule wakaanza kukaa. Alafu wanaambiana kabisa, wanaambiwa kwamba jengeni nyumba haraka haraka ili kumuondolea yule haki. Kwa nini? Kwa sababu shamba lilionekana liko tu na wale wakaja wakakaa. Sasa wale watu kuja kuondoa hapo, ina maana mtaenda mahakamani. Hautakuja wewe uwaambie tokeni. Lazima uruhusu sheria. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu tayari kuna wavamizi wameshatengeneza makao. Tayari makao wamejihalalisha kwamba ni mali yao, ni kwao, kwani ni sehemu yao. Sasa ili waondoe, unaanza kuitafuta haki kwenye serikali. Na ndivyo ambavyo inavyokuwa sasa. Ukiruhusu nafsi ikafika hatua hiyo, mapepo yakafanya settlement kule ndani, inaleta gharama nyingine sasa. Ndio hiyo inaleta gharama nini? Ya ukombozi. Ya kuanza sasa kuanza kushughulika na wale wavamizi waliokaa kule ndani ili uweze kuwaondoa. Kwa sababu huwezi kuwaondoa hivi hivi. Wale wanakuwa wakali. Mimi nina shamba langu Dodoma, mpaka ikafika mahali tukaenda kuomba kwamba watupatie shamba lingine. Kwa nini? Tulikaa, tukakaa, wakaja masquatters wakafanya kazi zao pale, wakapanda miti, wakafanya nini? Tulipoenda ilibidi tuende serikalini. Serikalini CDA wakasema sisi tunawafahamu nyinyi kwa sababu mmekuwa mkilipia. Lakini tukasema na wale wanasema wamekaa pale labda tuwalipe kwa sababu wameendeleza pale. Tunarudi, sheria inasema nini? Sheria imetupatia muda wa kuendeleza pale mahali na sisi hatukuendeleza. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa tunalipia, tulikuwa hatupaendelezi. Sasa wale watu wa CDA wakasema nendeni mahakamani, sisi tutakuwa mashahidi wenu kwa sababu tunawatambua nyinyi, hatuwatambui wao. Mimi nikasema siwezi wala sitaenda mahakamani, kwa sababu swala la kuamua nenda mahakamani ni rahisi. Ukishafika mahakamani kuna vipengele vitaanza kufumuliwa pale. Vipengele vinaweza vikajikuta mimi nimeondolewa ile haki na nikanyimwa shamba langu. Nikawaambia mimi naombeni kitu kimoja, nitafutieni shamba lingine, mnipe shamba lingine. Hilo waacheni wakae. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sitaki kesi za mahakamani. Wakaanza process ya kunitafutia sasa nini? Eneo lingine. Sasa nataka kusema kwa sasa hii ni mambo ya dunia. Lakini sasa mimi nakuja kuleta hii kwamba wakati nafsi yako sasa umesharuhusu imeondolewa pale mahali, yule roho wa Mungu ameshaondolewa ndani, wamekuweka pembeni, umekuwa na ukame, na ule ukame ukasababisha mapepo wakaanza kuleta mambo yao, wakaanza kukuingizia vitu vyao, mwisho wakaona hichi kiwanja mbona kiko kitupu, kila tunachoingiza kinapata uhalali, kila tukiingiza kinapata. Maana wanaanzaga mtu analima mpaka anavuna, haoni mtu anakuja kuuliza. Analima mwaka ujao anavuna, haoni mtu anakuja kuuliza. Mwaka mwingine anajenga kibanda. Anakaa pale akilima. Baada ya mwaka mwingine, miaka miwili mitatu, anajilimbikisha mwenyewe, anasema nina kwake. Sasa Mapepo wanaona hivyo, wakishafanya hivyo ndio wanakuja sasa wanasettle kule ndani. Sasa wakishasettle kule ndani ndio sasa wewe unakuja kukurupuka. Sasa ndio unatakiwa kuondolewa. Ina maana sasa tunaitafuta sheria ya Mungu iliyo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwaondoa wale mapepo. Maana huwezi kwenda tu kusema kwamba nyinyi hapa sio kwenu, tokeni. Kuna uhalali ambao waliupata wao mpaka wakaingia kule. Uhalali huo waliupata kwa makosa uliyoyafanya wewe. Ndio maana nikatoa mfano wa shamba. Kosa nililofanya mimi la kutokuendeleza, ambayo nilitakiwa kuliendeleza, liliwapa wale haki ya kuingia pale mahali. Na mimi nikaenda mahakamani na wale wakasimama vizuri. Sasa serikali ya kijiji ikawa inawajua wao, kwa sababu ndio watu wao wanaishi pale. Serikali ya kijiji ikasimama na wao. Kwa sababu gani? Wao wanawafahamu pale. Mimi hawanijui. Mimi CDA ndio inanijua, serikali kuu ndio inanijua. Serikali ya mtaa hainijui kwa sababu ni miaka imepita, sio miaka mingi, karibu 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale unaanza kutafuta nini? Msaada wa namna gani ya kuweza kumtoa yule mtu. Kwa hiyo unaitafuta ile mamlaka ya ukombozi. Mamlaka ya ukombozi inapatikana wapi? Ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ndo unaanza kumpata Yesu sasa aweze kung'oa sasa ile nguvu ama yale mapepo, ile settlement ya wale mapepo ndani ya mtu huyu waweze kuondolewa. Hatuendi hivi. Ndio hiyo tunaosema kwamba kuna tofauti ya maombezi na tofauti ya ukombozi. Inategemea mtu anayefanyiwa maombezi anafanyiwa maombezi ya nini, na mtu anayefanyiwa ukombozi anafanyiwa ukombozi wa nini? Kwa sababu huyu mtu nafsi imeibiwa. Nafsi inayoibiwa inakombolewa kurudishwa, kwa sababu shetani alifanya kazi ya kuiondoa pale. Kumbuka alitumia gharama mpaka kumtoa Roho wa Mungu ndani ya mtu, ni gharama aliitumia. Kuna vitu ambavyo alitumia, alifanya investment ya hali ya juu mpaka akaweza kumtoa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ili sasa ile nafsi ibaki tupu, ndipo aende akajimilikisha. Na alipoondoka akachukua ile nafsi. Hizo ni gharama alitumia, kwa sababu kuichukua ile nafsi kuna vitu anakuwa amevifanya kwa mtu huyu mpaka yule mtu anaondoka anakokotwa, anaenda naye, anaenda naye. Ni gharama alitumia. Huwezi kufika tu hapo akamwambia wewe kwa jina la Yesu toka, hapana. Kuna vipengele ambavyo alivisimamia mpaka hii nafsi akawa ameishikilia na mpaka akapata settlement ndani ya huyu mtu. Sasa hiyo settlement ndani ya huyu mtu ina maana kwamba unatafuta sheria from above, unatafuta nguvu from above. Ndio maana tunakombolewa kwa damu ya Yesu, kwamba ni nini? Siwezi kufanya tu maombezi alafu mtu akaondoka, maana kuna kitu ambacho kitu tunakitafuta kutoka kwa Bwana ili kiweze kung'oa. Yaani Bwana mwenyewe kwa mkono wake ulio hodari aje akang'oe yale matakataka, alafu aihamishe sasa ile nafsi airudishe mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu nafsi yake anapaswa kujiangalia kwamba yuko wapi, kwa sababu nafsi za watu wengi sana waliookoka ziko mahali ambapo hazitakiwi kuwa, lakini kanisani tunakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watukanaji wako kanisani siku hizi, wasengenyaji wako kanisani, waizi. Tulikuwa tunashuhudia hapa asubuhi, mtumishi wa Mungu anasema, sijui nani anasema hawezi kuacha kikapu cha sadaka hapa, naye anaenda kulala njaa, ataiba. Sasa wako kanisani hao, si ndio? Wote wazinzi wako kanisani siku hizi. Hizo ni nafsi zilizoibiwa. Kwa hiyo lakini hawaachi kuja, watakuja. Lakini neema ya Mungu itoshe. Ndio maana tunajifunza somo hili. Ndio maana sasa tunaanza.